Wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wameapa kuangusha BBI wakidai kwamba ina mapendekezo yanayohujumu ugatuzi.
Na wabunge hao Ben Washiali wa Mumias Mashariki, John Waluke wa Sirisia, Malulu Injendi wa Malava na Enoch Kibunguchy wa Likuyani waliyasema haya katika uzinduzi wa taasisi ya Wanga Technical eneo bunge la Mumias.
Wanadai kwamba BBI inalenga kumnufaisha mtu mmoja kibinafsi na kamwe hawatokubali kuunganishwa na maeneo ya uwakilishi wala kuundwa kwa serikali za kimaeneo.
Hafla ya uzinduzi rasmi wa chuo ama taasisi ya TTI ya Wanga Technical College hapa Mumias Mashariki imejawa na siasa, imesheheni siasa, kwani wengi wameweza kuzungumzia masuala mengi yanayoendelea humu nchini, likiwemo suala la BBI ambao wabunge wanaoegemea naibu rais William Ruto wakisema kuwa wataiangusha hiyo BBI, wakisema kuwa inahujumu ugatuzi, kwani wanadai kuwa kuunganishwa kwa maeneo ya uwakilishi bunge na vile vile kuwepo na regional representation ni swala ambalo hawataweza kukubali. Pia wamesema kuwa wataweza kuangusha BBI wakisema ni swala ambalo ni la mtu kibinafsi na hivyo basi hawataweza kuunga mkono. Wengine pia wakisema kuwa ni swala ambalo labda pengine wakazi ama Wakenya kwa jumla hawakuweza kupewa nafasi ya kutoa maoni yao, na mambo mengi ambayo yamo katika BBI hawajaweza kujua ni mambo yapi haswa yameweza kujumuishwa. Japo wamesema wataweza kuangalia ripoti hiyo, lakini wamesema iwapo vipengele hivyo vitakuwepo basi hawataweza kukubaliana nayo na hivyo basi wataweza kuangusha. Vile vile swala la miwa limeweza kuzungumziwa kwa kiduchu, ila naibu rais William Ruto ameweza kujitenga na masuala ya kisiasa na vile vile mambo ya BBI, japo amesema kuwa serikali kuu iko tayari kuachilia hisa 20% kwenda kwa serikali za kaunti kuhakikisha kuwa kampuni ya sukari ya Mumias inaweza kufufuliwa. Japo mambo mengi ambayo yameweza kuzungumziwa kuhusiana na masuala ya sukari ya kiwanda cha sukari cha Mumias, ni hivi majuzi tu ambapo pia tumeweza kuona wakazi wakiandamana wakisema kuwa wako tayari kuunga mkono meneja mrasimu aliyeletwa na kampuni ya KCB. Tumeona hapa viongozi pia wakiunga mkono swala hilo. Vile vile naibu rais William Ruto amezungumzia swala hilo akisema kuwa wataungana ama wataweza kushirikiana pamoja na serikali kuu na serikali ya kaunti na vile vile meneja mrasimu aliyeletwa na benki ya KCB kuhakikisha kuwa kampuni ya sukari ya Mumias inaweza kurejelea shughuli zake za kawaida na kuweza kupata faida kama hapo awali. Tutaendelea kuwajuza mengi katika habari zetu zijazo kutoka hapa Mumias. Narudisheni kwenu studio. Naitwa Violet Auma.